Vipi na habari ya wakati huu mwanamichezo wa Mawengi TV bwana? Sasa klabu ya Young Africans tayari baadhi ya kundi la wachezaji limeshawasili nchini Algeria kwa ajili ya mchezo wao wa kwanza wa ligi ya mabingwa barani Afrika, ikiwa ni hatua ya makundi kunako ligi kubwa barani Afrika ambayo ni ligi ya mabingwa. Msafara wa wachezaji wa kundi la pili tayari umeshaanza. Baadhi ya wachezaji waliokuwa katika timu zao za taifa, hususan katika timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, tayari wameshaungana na wenzao, wameshaanza safari ya kwenda nchini Algeria kwa ajili ya kuungana na kikosi cha Young Africans kilichopo chini ya kocha mkuu Miguel Gamondi. Sasa wakati klabu ya Young Africans ikiwa inajiandaa na mchezo wa kwanza kucheza dhidi ya CR Belouizdad Novemba 24, Young Africans hii leo wameweza kutambulisha uzi wao mpya ambao utaweza kutumika katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika kama ilivyofahamika. Na hii imekuwa ni utaratibu wa klabu ya Young Africans kuweza kuachia jezi mpya kwa ajili ya mashindano ya CAF Champions League au ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo safari hii wameachia uzi leo hii na kutambulisha rasmi kuwa utatumika katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Young Africans wameweza kuachia jezi tatu, ambapo wametoa jezi mpya ya nyumbani, lakini jezi ya ugenini pamoja na jezi ya tatu, yani chaguo la tatu. Na katika jezi hizi mbunifu Sheria Ngowi ndiye ameweza kuhusika katika utengenezaji wa jezi hizi, ambapo baadhi ya wadau wameweza kutoa maoni mbalimbali katika mitandao ya kijamii kuhusiana na jezi hizo, na wengi wao wameweza kuvutiwa na jezi iliyotengenezwa na Young Africans kupitia Sheria Ngowi ambaye ndiye mbunifu wa jezi hizo. Katika mitandao ya kijamii watu wengi wameweza kucomment, lakini kubwa zaidi ni mchambuzi wa masuala ya soka hapa nchini Jemedari Said ameweza kucomment na kuweza kuandika andiko moja kuhusiana na jezi ya klabu ya Young Africans ambazo zimeweza kutolewa hii leo. Jemedari Said ameweza kuandika kwamba hii nayo Simba kaweza kuchukua 5-1 nyingine, ndugu wa mnyama kuna shule huku. Jemedari Said mchambuzi wa masuala ya michezo hapa nchini ambaye ameonekana kuvutiwa na jezi iliyotolewa na klabu ya Young Africans ikiwa ni jezi za michuano ya CAF Champions League au ligi ya mabingwa barani Afrika. Katika mtandao wake wa Instagram, Jemedari Saidi ameweza kuandika kwamba mbunifu wa jezi za Gongowazi hapa kaua, pia kafanya ubaya wa hali ya juu. Ameweza kuandika hivyo. Uchanganyaji wa nyeusi na njano imenoga, ameandika Jemedari Saidi. Lakini pia wapo wengi pia ambao wameweza kuvutiwa na jezi huku akitoa comment mbalimbali. Anaitwa Darlin Marton, yeye akasema kwamba hii si jezi ya kuolea kabisa, Yanga mtatumaliza jamani, mashabiki zenu kwa mijezi mikali tushashindikana. Jirani kaona bango la juisi halionekani vizuri, kaliweka kwa ukubwa kabisa tulione. Ni moja ya comment ambayo imeweza kuandikwa na Darlin Marton katika mtandao wa Instagram ambaye aweza kucomment. Lakini pia twa Enak Farm anasema ni shabiki wa Simba, ila ameweza kuandika andiko lake na kusema kwamba mimi niwe muwazi na kili kabisa kwenye upande wa jezi Simba hatumwezi Yanga, na jamaa mtaendelea kutumiza roho sababu timu yetu haina watu wabunifu na vitu mbalimbali vya kuwapa furaha mashabiki. Tunakosa furaha kwenye matokeo ya uwanjani, tunakosa furaha kwenye uongozi na hatuna furaha hata kwenye jezi jamani, na bado mnatuhamasisha tujae uwanjani. Mtu akiumia kama hivi akatoa la moyoni, unaambiwa sio shabiki wa kweli, ni Yanga amevaa jezi ya Simba. Ila kusema kweli, mpira ni kama kabila, huwezi kuhama kabila au ukoo wako. Ingekuwa timu kama mke yeshamwacha kitambo sana, tena kwa mateke. Enak Farm ambaye ameweza kuandika comment hii akionekana kabisa amevaa uzi wa Simba Sport Club. Nikumbushe tu mtazamaji kwamba klabu ya Young Africans ipo katika kundi D ambalo limekusanya timu ya Al Ahly, CR Belouizdad ya Algeria, Young Africans ya Tanzania pamoja na Medeama ya nchini Ghana. Na mchezo wa kwanza Young Africans dhidi ya CR Belouizdad nchini Algeria. Nikukumbushe usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, utakuwa wa kwanza kupata taarifa zote mpya zinazoendelea ulimwenguni kote. Mimi ni Karebo Mashaka na hii ni Mawengi TV.